Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Zuchu. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti zake picha kama 5 na video ya 6 katika akaunti yake ya Instagram, alafu nakuja na kusema kwamba make sure you talk about me today. Kwamba make sure you talk about me today. Comment za waja zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo huyu hapa amekuja hapa na kuandika ujumbe anasema pambana, pambana, sema na management, sema na management ili mziki wako utangulie abroad kimataifa kabla ya wewe kwenda. Pambania show za nje hata za bei rahisi na collaboration za kutosha zitakazokutambulisha mbele. Una uwezo mkubwa, lakini ukiwa nje ya nchi watu hawakujui sana, so wanastaajabu kuona performance ya kiwango cha juu kutoka kwa mtu wasiomjua. Matokeo yake wanabaki wanashangaa. Go Zuchu go. Yakaja akasema ataenda tu international inshallah. Kwa sababu kwamba pole kwa show yako ya Rwanda, wale watu hata sijui walikuonaje, kuimba kote wapo kimya. Yakaja akasema kwamba mie nilikuombea Mungu azidi kukupa afya njema tu, vitu vingine kwamba vitu vingine vitainuliwa taratibu. Kwa sababu kwamba nimekuona live makeup zinakubeba, yani huna uzuri wowote Zuchu. Huyo akaja akasema kwamba na wanakuongelea sana, yani sio leo tu, kwamba na wanakuongelea sana, yani sio leo tu, toka juzi wanatokwa na mapovu wavuruge. Yakaja akasema na bado hawajaongea. Anasema keep them busy Zuchu. Anasema kwamba she is the headline. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba and she keeps them busy. Anasema yani anajua kucheza nao vizuri, queen of content. Yakaja akasema kwamba Zuchu never mind maneno yao cause you are winning very many. Yakaja akasema pia kwamba yes baby, pretty Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu hatutaki chapati wala hani, tunataka Zuchu wa zamani. Anasema kwamba mashabiki zako tunakupenda. So watu bwana hawataki chapati wala hawataki hani. Huyu akaja akasema kwamba twende twende troublemakers. Yakaja akasema kwamba kwa Dorisi hamuoni mwenzie jamani. Yakaja akasema tena dada D ni mnafiki kweli kweli na alama zote tatu za unafiki anazo. Kwa sababu kwamba sijui wamekosana hata Rwanda hakwenda. Anasema kwamba utambulisho wa manager kaufuta. Okay. Yakaja akasema kwamba you are giving them content queen, without you they can't make money. Anasema kwamba let them continue to be desperate. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema kwamba umeniga mwaya, sijui maana gani. Mashalavu akaja akasema umenoga kweli kweli Zuchu. Yakaja akasema kwamba badilika, rudi kwenye misingi ulioanza nayo. Siku hizi unaimba nyimbo hazina hata maana ise. Mfano show yako ya Kigali Rwanda, mashabiki hawakukuelewa kabisa. Uliimba cheche kali, anasema kwamba uliimba cheche. Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema kwamba uliimba cheche kali featuring Adekunle Gold kali featuring Joeboy kali, zinazobaki zote ni utumbo. Yakaja akasema kwamba walaji ni tofauti, wengine wanapenda hizo ambazo wewe unaziita ni utumbo. Yakaja akasema kwamba Zuchu, huyu ameandika lugha gani? Kifaransa. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje, you are looking so good. Anasema kwamba Zuchu, asante kwa kutupa show nzuri kwenye Trace Award. God bless you. Akaja akasema kwamba bosi kama nilivyo kwambia, anasema kwamba water kwa wigi tu. Akaja akasema pia kwamba ulipoteza vipi nguo. Okay, akaja akasema Zuhura mdogo wangu, jitahidi sana uwe unafanya zoezi la pumzi na sauti. Huyu akaja akasema kwamba umependeza mwaya Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba you are becoming the superstar. Anasema kwamba you were meant to be Zuchu. Anasema kwamba keep busting those grass Akaja akasema pia kwamba hujapendeza bwana. Akaja akasema mke wa Simba. Kwa sababu kwamba je, unasumbuliwa na kula? Okay. Akaja akasema kwamba Allah kujali ufike mbali zaidi Zuchu. Kwa sababu kwamba nakupenda na mpaka nakupenda tena. Kwa sababu kwamba umependeza sana sana tu yani. Akaja akasema Zuchu you are the best. Love you from United Kingdom. Akaja akasema kwamba niliona umelia Zuchu, vitu vyako vilivyopotea. Roho iliniuma sana. Make nilikuwa na kuona huna furaha. Pole sana mami. Akaja akasema kwamba oh, anasema you are big fan from Rwanda. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, Zuchu I love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo maana unaringa na Mungu. Huyu akaja akasema kwamba sie tunasubiri wimbo mwingine, ila kumbuka ukitaka kufanya design. Okay, hapa naona akaweka na tangazo. Huyu akaja akasema kwamba hilo wigi utasema manunu. Vanilla, huyu ni Vanilla Nunu. Anasema kwamba oh, mwingine pia akaja akasema piga kazi mama, utafika mbali sana, usiwasikilize waja. Kwa sababu kwamba Zuchu una kifua kizuri sana kweli, Diamond Platnumz anaona mbali. Kweli kakupendea kifua. Kwa sababu kwamba haujasema kama vitu vyako umevipata mama. Tujue maombi tumefanya yamefanya kazi au hapana. Lakini anasema vitu hajavipata, lakini anawashukuru wote waliomuombea. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu wa Mwambino, kwa sababu kwamba TikTok account okay. Yakaja akasema Dura hataki andazi anataka kula. Yakaja akasema Athumani. Yakaja akasema pia kwamba do I love you Zuchu so much. Yakaja akasema pia kwamba kama okay. Yakaja akasema baby hautaki chapati. Yakaja akasema kwamba you are so fine Zuchu, I love you. Kwa sababu kwamba Misa kwamba Misa tunakungoja Chuchu. Sijui anasemaje huyo. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.